Bana, kazi yangu ni moja tu, kuletea zile story ambazo zina trend, na niko na mlembo ambaye unamuona, na huyu bimdada ni shabiki wa Zuchu, unaweza kusema kwamba ni dada wa Zuchu kwa sababu hata kwa umri huyu ni mkubwa kidogo kwa Zuchu, na tafahamu anaitwa nani na vitu vingi. Mambo kwa mzima,
Poa, mambo? Mi mzima, sijui wewe.
penda sauti yako.
Nashukuru.
Unaitwa nani?
Naitwa Lizi.
Nataka nifahamu wewe na Zuchu karibu yenu pia ukoje?
Kama mshabiki wake tu. Nasikiliza kazi zake, mziki, namsapoti hivyo.
Nikikupa nafasi ya kumwelezea Zuchu kwa dakika moja, unaweza kumwelezea ni mtu gani?
Zuchu ni female artist Tanzania. Anafanya kazi, anajitahidi. Yeah, superstar.
Labda ukiangalia jinsi ambavyo amekuja kwenye game, jinsi ambavyo pia amepokelewa, kwa upande wako pia unahisi kabisa kwamba mapokezi ambayo amepewa, unamuona wapi Zuchu?
Namuona superstar. Superstar ajaye. Yeah.
Labda ukiangalia umaarufu wake na mastaa ambao wamewakuta, na watu wanasema kwamba sasa hivi bwana Zuchu anampita Nandy, kwa upande wako wewe unahisi kabisa kwamba Zuchu kwa uwezo ambao anao, ana uwezo wa kumpindua Nandy?
Sijui ila nahisi kama wako sawa. Yeah. Zuchu na Nandy. Nandy ana mziki mzuri, Zuchu ana mziki mzuri. Wote sawa. Kwa
Labda kabla ya Zuchu kuja kwenye game, wewe ni shabiki, ni msanii gani ambaye alikuwa anakufurahisha?
wa kike. Nandy, Maua Sama, basi.
Labda sasa hivi Nandy na Maua Sama pia, kwa wewe sasa na Zuchu, yani ukichukua Nandy ukimchukua na Maua Sama na Zuchu, nani ambaye unampenda sana?
Zuchu.
Kwa nini?
Nyimbo zake nazipenda.
Nyimbo gani ambayo unaweza ukaimba ama nyimbo gani ambayo unaipenda sana?
Nyimbo nayoipenda sana Cheche, alafu inakuja ya aloimba na Joy Boy, Nobody.
Labda kwa maneno ambayo Zuchu amekuwa akisema kwamba yuko single, wewe ni mwanamke mwenzake pia na unaelewa jinsi ambavyo nyinyi wanawake bwana, unaelewa pia uvumilivu wenu, mnachukua muda gani kukaa bila kuwa na mpenzi. Lakini pia kwa upande wa Zuchu unahisi kabisa yale maneno ambayo yeye anasema kwamba yuko single ni kweli?
Inawezekana kweli na inawezekana isiwe kweli. Kuwa single kabisa kama yeye sasa hivi kashakuwa superstar, kuwa single inakuwa ngumu kwa sababu mwanamke kila siku anatongozwa, eh? Na usipotongozwa lazima ujishangae, huu why me sitongozwi? Anawezekana akawa single kwa upande wake kwa sababu hiyo itakuwa ni maamuzi yake, ila kuwa single pia ni kazi. Kwa hiyo inawezekana kweli ama sio kweli, inategemea.
Labda kwa upande wako unaweza ukakaa single miezi mingapi?
Siwezi kuwa single
Kwa nini?
kwa sababu siwezi kuwa single, maisha ya usingle magumu.
Ugumu wake unatoka wapi sasa?
Kuwa single, single kama single, hiyo inasimama yenyewe kama yenyewe, single kama single. Mimi siwezi kuwa single, maisha magumu. Yaani ile huna hata kukwambia baby good morning. Siwezi kuwa single.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwa Zuchu anaweza akawepo mtu yule ambaye anachat naye na nini.
Inawezekana yeye, japo sina uhakika.
Kwa nini?
Kwa sababu sijui personal life yake kiusana. Najua superstar kama superstar, mwanamuziki, anaimba, kazi zake nzuri. Yeah, hivyo.
Labda ukiangalia ustaa ambao Zuchu anao na ukapewa nafasi ya kusema kwamba bwana wewe mchagulie Zuchu mwanaume ambaye anamfaa kutokana na ustaa ambao yuko naye, utamchagulia mtu gani? Atakuwa star ama mtu wa kawaida?
Kwa kuwa superstar anaweza akadate na star
Kama yupi?
ambaye anaendana naye Jux.
Mwingine?
Mwingine Country Boy. Mwingine kwa kuwa Billnass ana date angekuwa Billnass.
Na kwa nini umewachagua umeacha watu wengine?
Wanaendana na Zuchu. Physical appearance yao nilivyowaona Zuchu, Jux, Wakiwa couple watapendeza.
Labda kwa maneno ambayo watu wanaongelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Zuchu na Diamond Platnumz watakuwa ni wapenzi, wewe kama ni mtu wa karibu wa Zuchu una maoni gani na una nini cha kuambia wa mashabiki ambao wamekuwa wakiongea maneno haya?
Zuchu na Diamond sidhani kama wanaweza wakawa na date, kwa sababu Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake. Ukiachilia mbali mtu na bosi wake, kama wote ni wanamuziki tu. Alafu before ya hapo Zuchu na Diamond marafiki. Diamond na mama Zuchu walianzaga huko kuimba. Kwa hiyo Diamond na mama Zuchu anamchukulia kama mama yake, and Zuchu kama mdogo wake, bosi wake, mfanyakazi mwenzie.
Na unahisi kwa nini watu wanakuwa na comment hizo kwamba labda Diamond atakuwa ni mpenzi wake? Kwa nini unaona kabisa kwamba itakuwa kwa sababu ya kitu fulani kwa Diamond ama kutokana na kitu fulani kwa Zuchu? Ni kitu gani ambacho kinaweza kikasababisha watu wengi wazidi kuamini
Nahisi kwa sababu ya ukaribu wanavyofanya mziki, anavyomsupport Diamond, anamsupport Zuchu, anamsupport watu mpaka leo tumemjua Zuchu, mpaka mimi nimemjua Zuchu kupitia Diamond. Hiyo ndo nahisi sababu mpaka watu wameamua kuzusha kuwa Zuchu ana date na bosi wake.
labda ikathibitika kwamba Zuchu na Diamond Platnumz ni wapenzi? Kwa upande wako utaichukuliaje?
Kawaida, kwa sababu mapenzi ya watu hayaingiliwi. Wameamua kudate, sio mbaya akiwa akidate naye, kwa sababu wana maisha yanaenda, mziki unakuwa hivyo.
Labda pia kwa upande wako ungekuwa sasa wewe ndo Zuchu, umeona ukiwa Zuchu na tayari comment zimekuwa nyingi kwamba sio tabia nzuri kutembea na bosi wako na nini, kwa upande wako wewe ungewapa majibu gani mashabiki?
Mimi kama Zuchu nisingewajibu chochote, ningeacha wafikirie watakachofikiria hao. Hata ukisema hapana watasema ndio, ukisema ndio watasema hapana. Tizi ilivyo.
Labda sasa hivi jinsi ambavyo Zuchu mziki wake unazidi kwenda juu na watu wengi wamekuwa na comment mbalimbali, kwa upande wako wewe ukipewa nafasi tatu za kuwataja wasanii wa kike kwa hapa Tanzania, upange namba 1, namba 2 hadi namba 3, ungempa nani namba 1, wa pili nani na watatu nani?
Kwa kuwa Zuchu, Nandy wapo kwenye same point, wanaweza wakachuana. Namba 3 angekuwa Maua Sama, Zuchu, Nandy, Maua Sama.
Sawa, yani Zuchu ni namba 1, Nandy namba 2, sio? Kwa kipi sasa? Nipe sababu.
Zuchu ana mziki mzuri, anajitahidi kutoa mziki mzuri. Nandy alikuwa na mziki mzuri before, ila akaja kama akadelay kidogo, Zuchu akatoa, Zuchu akampikwa, yani Nandy. Ndio maana namba 1 Zuchu, namba 2 Nandy, namba 3 Maua.